Strategic wakala au wakala mkakati ambao ni mwanzo tu wa kusogeza huduma za kifedha za Benki ya Mkombozi kwa wateja katika maparokia na sehemu zote hizo ambazo watu wataweza kupata huduma hii moja kwa moja. Lakini katika historia ya huduma za kibenki, hili suala la wakala sio kwamba limekuja kiwepesi, kwa sababu taasisi ya fedha ni taasisi nyeti. Utunzaji wa fedha za watu ni suala ambalo linahitaji umakini na kadiri ya taratibu na sheria za taifa na za Benki Kuu. Na hivyo huduma kimsingi ya fedha ilikuwa inaishia katika benki iliyosajiliwa rasmi. Na hivi kunapotokea huduma kama hizi za wakala kutoka nje ya benki, manake Benki Kuu kwanza imeridhia, lakini pia hata benki yetu ya Ukombozi imefanya upembuzi wa mazingira, lakini pia imefanya training au kufundisha namna gani ya hizi hawa wakala wanaweza kutenda katika misingi ile ya kibenki, vile ambavyo huduma hiyo ingetolewa na benki yenyewe ya Mkombozi. Hivyo ni matumaini yetu kwamba watendaji wa benki hii kwa elimu ambayo wamepata na weledi waliokuwa nao, basi huduma hiyo itawafikia wateja au Watanzania katika mazingira yale wanayokuwa, vile ambavyo wangeipata kama wangeenda kwenye tawi la Benki ya Mkombozi. Na kwa sababu hiyo nipende kuwahakikishia juu ya weledi wa utendaji na huduma bora kutoka kwa hizo agents ama huo wakala ambao sasa ndio unaweza kusema baada ya kuzindua rasmi unaendelea katika parokia zetu mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo watu watahitaji huduma za kifedha kupitia benki yetu ya Mkombozi.